Tumesikia mbiu, Yesu
Somo letu la jioni ya leo lina kichwa kinachosema nini kifanyike ili uwe na amani, furaha na kuridhika. Ni kitu gani ambacho unafikiri kikifanyika utakuwa na amani, utakuwa na furaha na utakuwa umeridhika? Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ambaye unatupenda, tunakuja kujifunza kwako tena. Ukatufundishe kupitia neno lako, ukatukamilishe kwa kadiri upendavyo, kwa Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Watu ulimwenguni kila siku wako bize, wameshindwa kwa ajili ya kutafuta vile vitu ambavyo wanafikiri vinaweza kuwapatia amani katika maisha yao, furaha katika maisha yao na kuridhika. Kwa hivyo wanafanya kazi mbalimbali kutumia nguvu zote, akili zote na maarifa yote, awalau kupata kitu fulani kinachoweza kufanya wawe satisfied. Kama ukimuuliza kila mmoja, mtu mmoja mmoja, ukimuuliza kwa wakati wake, atakwambia kile anachokitafuta ambacho moyo wake kama ukikipata, basi anadhani ya kwamba atakuwa ameridhika, amepata furaha, amepata amani. Na vitatofautiana kulingana na kila mtu anavyoweza kufikiri na kile anachokipata. Na kutofautiana huku kutatokea kwa sababu kila mtu ana sababu mbalimbali ya kukitafuta kitu. Na hivi vitu vinaweza visilingane kutoka kwa mtu mmoja au kwa mwingine. Kwa hiyo kila mtu anatumia akili, maarifa kuhakikisha anapata kitu ambacho kinaweza kuridhisha moyo wake na kwamba akikipata atakuwa na amani. Kama ukimuuliza Jeff Bezos ambaye ni tajiri sasa hivi, ndiye tajiri wa kwanza duniani, mmiliki wa Amazon, ukimuuliza, najaribu kufikiri kwamba atakwambia anatamani kuendelea kushikilia rekodi ya kuwa tajiri wa kwanza duniani. Kwa hiyo shughuli zote atakazofanya na maarifa atakayotumia ni kuhakikisha anashikilia rekodi ya kuendelea kuwa tajiri wa kwanza duniani. Lakini kama ukimuuliza Bill Gates ambaye alikuwa tajiri wa kwanza, sasa Jeff Bezos amempiku, atakwambia anatamani arudishe rekodi yake, afanye kila njia arudishe rekodi yake ya kuwa tajiri wa kwanza duniani. Lakini kama ukiwauliza NASA wanaoshughulika na mambo ya anga, watakwambia ikiwa watapata mafanikio makubwa ya kugundua sayari nyingine ambayo viumbe vingine wanaishi, sayari ambayo pengine wanadamu kutoka kwenye sayari hii dunia wanaweza kwenda wakaishi huko, hayo kwao yatakuwa ni mafanikio makubwa sana. Lakini zaidi ya hapo watakwambia ikiwa watagundua mahali ambapo Mungu yuko, hayo yatakuwa mafanikio makubwa sana. Ingawa wengine hawaamini kuwepo kwa Mungu, lakini kuna wengine wanaamini. Kwa hiyo katika mafanikio yao wanaona kwamba kama wangeligundua mahali ambapo Mungu anakaa, hilo lingekuwa fanikio kubwa. Na hata wakipata sayari nyingine ambayo viumbe wengine wanakaa na wanadamu wanaweza kuhama hapa tulipo wakakaa huko, basi jambo hili kwao lingekuwa na mafanikio makubwa sana. Kama ukiwauliza wasomi wa kada mbalimbali, watakwambia kile wanachodhani kitaridhisha mioyo yao endapo kitafanyika. Na niliwahi kusoma habari ya Epicurus alipoulizwa kwamba ni kitu gani wanadamu wanaweza wakafanya kikaridhisha mioyo yao wakawa na amani na wakawa na furaha, akasema jambo pekee ni kufanya anasa sana kunaweza kukawafanya wawe na amani, na wawe na furaha. Na akatunga na shairi linaloitwa Delila, kusifia kwamba anasa ni nzuri kama ikifanyika, kwa sababu inawafanya watu wasahau habari ya shida zao, wasahau habari ya kifo, wasahau habari ya hukumu. Kwa hiyo wanakuwa katika hali ya amani. Haya yalikuwa ni mawazo yake, na yeye mwenyewe akaingia kufanya anasa, na hatimaye zilimuangamiza yeye mwenyewe. Hivi kama ukiulizwa wewe, ni jambo gani, ni kitu gani ambacho pengine ukikipata au ukikifanya kitafanya uwe mtu uliyeridhika kwamba hapa nimefika, amani yako imetulia na furaha yako imepatikana, ni kitu gani? Kama ukimuuliza mtoto ambaye hajaanza shule atakwambia nikianza shule, kusoma shule nitakuwa na furaha. Nikianza kusoma shule. Wewe ni vitu gani ambavyo pengine mtu akikwambia hebu andika, orodhesha, unadhani ukivipata, ukitafuta na kuvipata vitakufanya uwe umeridhika? Ni vitu gani? Kuna mtu inawezekana hajui. Pengine mwingine anaweza kusema akiwa na makampuni makubwa ya kibiashara, ya biashara mbalimbali, ataridhika na atakuwa na furaha na atakuwa na amani. Pengine akiwa na viwanda vya bidhaa mbalimbali, maduka makubwa ya bidhaa mbalimbali, anaweza kafikiri ya kwamba hapa ninaweza kuwa na amani na ninaweza kuwa na furaha, naweza kuwa na kuridhika. Au pengine ukiwa na migodi ya madini ya vito, madini mbalimbali ya vito, ukimiliki hiyo migodi unajisikiaje? Wenda ungelikuwa na furaha. Na kwa kweli mambo haya yanafanya wanawake na wanaume, vijana kwa wazee wa sayari hii kutingwa kila siku, kila mtu kutafuta jambo fulani ambalo anafikiri litampatia amani, litampatia furaha na awe ameridhika. Swali, wewe unafikiri ukipata jambo gani, ukipata kitu gani kitakufanya uwe na furaha na amani na umeridhika? Labda ukimuuliza mtu ambaye hajaoa atakwambia nikipata mchumba mzuri ninayemfurahia, halafu nikimuoa nitakuwa nimepata amani na furaha na kuridhika. Swali, je, ni kweli? Maana tunashuhudia kuna wengine baada ya kufungashiwa ndoa yao, wakati wa honeymoon tu wanaanza kugombana huko, wanagombana. Lakini ajabu, kwa sababu hawaelewi kwamba ndoa anaenda kukabiliana na nini, anakuwa na furaha na anadhani ya kwamba akimkosa huyo mwenzi itakuwa vibaya. Ndio maana wanachukua hatua hata za kujiua. Mabinti, vijana wa kiume wanajiua kwa sababu wanafikiri akipata huyo mtu atakuwa na amani, atakuwa na furaha, atakuwa ameridhika. Na hata wengine nawaona hapa ndio mawazo yao, na wengine wanapanga kujiua, kujinyonga kwa sababu wamekataliwa. Wako hapa wananisikiliza, wanadhani ya kwamba wakipata hao wenzi wao watakuwa na furaha, watakuwa na amani, watakuwa wameridhika. Lakini wangeonyeshwa picha ya mbele, pengine wangevunja hata huo uchumba. Kumbe unaolewa na jamaa fulani hujajua siri zake, ni jambazi sugu, haujajua vizuri. Unaolewa na jamaa moja mchawi aliyekubuhu, haujagundua tu. Kumbe unaolewa na mtu ambaye baada ya miaka 3 atakupiga shoka ukiwa kitandani, atakuwekea sumu, haujui. Swali, Hivi ni nini ambacho unafikiri ukikipata kitaleta amani, kitaleta furaha na kuridhika katika maisha yako? Nilipokuwa nasoma katika Biblia kuangalia watu mbalimbali jinsi ambavyo waliwahi kufanya mambo mbalimbali katika Biblia na kuona ni kipi cha maana ambacho wanadhani ya kwamba kingeridhisha moyo na ukawa mtulivu. Nilisoma habari ya Daudi katika Zaburi. Daudi yeye tunafahamu alikuwa mfalme wa Israeli, na kama miongoni mwa wafalme wa Israeli ambao walifaulu na utawala wake ukapanuka na kutulia, alikuwa ni Daudi. Alikuwa ni Daudi. Israeli katika ufalme wake walipata mibaraka tele, walifurahi na wakawa katika hali ya utulivu. Lakini pia kwa sababu ni mfalme, alikuwa na mali nyingi, alikuwa na mali ya kutosha, ikiwemo madini, fedha, mifugo na kadhalika. Alikuwa navyo vya kutosha Daudi. Lakini alikuwa na watoto wa kutosha. Kama ukimuuliza ni vipi kati ya hayo anayoyamiliki yalileta amani, furaha katika maisha yake, angelikuwa na jibu. Na hapa nimemuona ametoa jibu ambalo pengine hutegemei. Anasema hivi katika Zaburi 32 aya ile ya kwanza na ya pili, anasema heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Yaani Daudi pamoja na kuwa mfalme, pamoja na kumiliki vitu mbalimbali, lakini hivyo haoni kana kwamba vimemletea amani, haoni kwamba vimemfanya aridhike wala awe na furaha, isipokuwa anasema heri mtu yule ambaye Mungu amemsamehe dhambi na kusitiri makosa yake, huyo yuko heri. Kwa hiyo Daudi unapomuuliza kitu cha maana ambacho kinamfanya awe ameridhika katika maisha yake ni kusamehewa dhambi na kutokuhesabiwa makosa mbele ya Mungu Mwenyezi. Sikia aya ya pili, anasema heri Bwana asiyemhesabia upotofu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Huyo ni heri, huyo ni heri. Lakini Suleimani wakati fulani, mnafahamu huyu ni kijana wa Daudi, naye alikuja kuwa mfalme. Alikuwa na hekima ya kutosha, alikuwa tajiri, mnafahamu habari zake. Alifanya anasa nyingi, mnafahamu habari zake. Lakini mwishoni katika sura ya 12 ya kitabu cha Mhubiri aya ya 13 alisema maneno haya: hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Ni lugha tu imetumika, lakini ni kama ile ile ya Daudi kwamba heri mtu yule aliyesamehewa dhambi zake na kusitiriwa na makosa. Na anasema mimi nimetafuta mali, mimi nimefanya anasa, lakini nimekuja kugundua ya kwamba mtu ambaye yuko satisfied ni yule ambaye amesamehewa dhambi zake, ni yule ambaye anashika maagizo na maagano ya Mungu. Tunaweza kujiuliza, watu nguvu wanayotumia kutafuta fedha, kutafuta dhahabu, kutafuta vitu vingine kama mashamba makubwa, kilimo na mifugo, ndiyo nguvu ambayo wanaitumia ili wasamehewe dhambi? Jibu litakuwa ni la. Tangu asubuhi saa 12 watu wakiamka wako bize, wanakimbia huku na kule, wanatafuta vitu ambavyo wanadhani ya kwamba kama wakivipata watakuwa wameridhika, watakuwa wamefurahi, watakuwa na amani. Je, hivi kusamehewa dhambi na kusitiriwa makosa, kuyashika maagizo ya Mungu ambayo hawa wafalme tuliosoma na tunaendelea kusoma katika Biblia wamesema ni heri mtu huyo yuko satisfied ambaye yuko amesamehewa dhambi. Ile nguvu ambayo wakazi wa dunia wanaitumia kutafuta hayo wanayotafuta ni nguvu ile ile wanayotumia ili wasamehewe dhambi.
Nikasoma habari ya Yesu mwenyewe, maana aliishi katika sayari hii pia. Anasemaje? Hivi mtu atakuwa heri, atakuwa amefanikiwa, atakuwa na amani na ameridhika akiwa katika hali gani? Katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 aya ya 26, Yesu anasema maneno yafuatayo: kwani itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Ni lugha ile ile Yesu anasema ya kwamba ukipata dhahabu, ukapata fedha, ukawa mfanyabiashara mkubwa, unamiliki makampuni makubwa, umepata hata na vingine vyote, ukapata viwe vyako, vitakusaidia nini? Anasema havitakusaidia kitu isipokuwa umepata kitu kinachoweza kuiokoa nafsi yako. Kuwa mfanyabiashara mkubwa, kuwa tajiri na kumiliki hivi vingine vyote hakutakusaidia kitu endapo dhambi zako zitakukalia na hatimaye ukaja kupotea milele. Kwa hiyo Yesu naye anaungana na Daudi, hey, mtu yule ambaye amesamehewa dhambi zake, amesamehewa dhambi zake. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu maisha ya sayari hii yana kikomo, na vyote tunavyovipata katika sayari hii ni vya kutumia kwa muda kitambo tu, maana Mungu ataiharibu dunia hii. Mungu ataiharibu sayari hii kwa sababu hajawahi kuiumba ili yawe maskani ya mashetani. Aliumba ili yawe maskani ya wanadamu ambao wanaendelea kumtii na kumfuata. Na kwa sababu sayari hii imeingiliwa na yule ibilisi, Mungu ataiangamiza kwa lengo la kumwangamiza ibilisi na malaika zake, lakini na wote ambao watakuwa wameambatana pamoja naye. Kwa hiyo vyote tunavyotafuta hata tukivipata havitatupatia mustakabali wa maisha yetu ya milele na milele. Mustakabali wa maisha ya kila anayekaa katika sayari hii ya milele na milele yako kwenye kutii na kutenda haki na kujitakasa na kusamehewa dhambi. Kwa sababu kwa wote waliosamehewa dhambi watapata nafasi baada ya sayari hii kuangamizwa, makao yale ambayo Mungu ameandaa, watapata nafasi na kuwa wakazi katika miji hiyo. Kwa hiyo ni heri si aliyepata dhahabu wala kapata viwanda wala kapata nini. Si kwamba hivi vitu hivi ni vibaya. Anataka katika masomo haya kutupatia uelewa kwamba kuna cha zaidi ya dhahabu, zaidi ya fedha, zaidi ya mashamba, zaidi ya mifugo. Tutambue kwamba tunapopata hivi na tunapotafuta hivi kuvitumia, havitatoa mustakabali wa maisha yetu. Ila kuna jambo moja linalotoa mustakabali wa maisha yetu. Ni nini? Kutafuta haki, kuikubali kafara ya Kristo katika maisha yetu, kusafishwa dhambi kwa kuipokea hiyo kafara ya Yesu. Kwa hiyo kutafuta fedha sio jambo baya, dhahabu sio jambo baya, mifugo sio jambo baya, ila itakufaa nini? Ehe, sawa, umepata ng'ombe nyingi, umejaza nchi yote ya Tanzania, then halafu umepata magari, umepaki, yamejaa nchi yote ya Tanzania, yote ni ya kwako kwa jina lako. Then umekuwa tajiri wa kwanza duniani kiuchumi na kumiliki fedha. Halafu kwa sababu vyote vilivyopo ni vya muda kitambo, ni vya muda kitambo. Kwa hiyo kipo cha zaidi ambacho kwa mujibu wa Yesu, kwa mujibu wa Daudi, kwa mujibu wa Suleiman, ukikipata kinakuhakikishia maisha ya mbele baada ya haya ya kitambo. Nayo ni nini? Uzima wa milele. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Sikiliza, dunia hii itaangamia, haitakuwepo tena, itakoma. Katika kitabu cha Ufunuo 20 sura ile ya 15 anasema, Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Kwa hiyo kusamehewa dhambi kuna kupatia nafasi ya kupatikana kwenye kitabu kile cha uzima wa milele. Kwa hiyo utakuwa miongoni mwa watu waliookolewa. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna ila, hamna ila. Ninataka kupendekeza jioni ya leo kwamba kila mmoja pamoja na kutafuta hivi vitu vya dunia, usifikiri vitauridhisha moyo wako na kukupatia amani na kukupatia furaha. Furaha ya kweli inapatikana kwa kuwa na mapatano na maelewano na Mungu wako. Na ndio maana Yesu katika kitabu cha Yohana sura ya 5 anasema wote wanaoniamini mimi hata wajapokufa watakuwa wanaishi. Kwa nini watakuwa wanaishi? Mustakabali wa maisha yao wameyaweka ng'ambo zaidi kuliko ng'ambo ya dunia hii tulionayo. Ninawatia moyo kutumia nguvu, kutumia akili, kutumia na rasilimali ambazo Mungu ametupatia kwenda kwa unyenyekevu mbele za Mungu kufanya mapatano naye ili tuwe safi mbele zake. Katika kitabu cha Ufunuo sura 22 mstari wa 14 anasema, heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Ni vile vile hii sentensi ni ile ile anayosema Daudi, ni heri waliosamehewa dhambi. Hapa anasema wanaofua nguo zao. Wanafua kwa maji gani? Kwa damu ya Yesu. Na wanapofua kwa damu ya Yesu, maana yake heri walioenda kwa Yesu wakasamehewe na kutakaswa dhambi na makosa yao. Anasema hawa watauingia mji, watauingia mji kwa milango yake. Wataingia mji kwa milango yake kwa sababu wamejitakasa. Inawezekana ulikuwa unadhani unatumia nguvu nyingi na unaendelea kupanga kutumia nguvu nyingi kwa vitu vya dunia hii. Vyote ni vya kitambo, vyote ni vya kitambo. Na kupendekezea kwamba fikiri vizuri, tulia kabisa, halafu fikiri, amua kwa busara kwenda kwa unyenyekevu mbele za Bwana wa majeshi, kusikiliza maagizo yake, kusikiliza maelekezo yake, na utumie muda mwingi kujitakasa na kujisafisha kwa njia ya damu ya Yesu. Utakuwa na mustakabali wenye amani, wenye furaha na wenye kuridhika. Bwana wabariki. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya mashauri ya jioni ya leo. Hebu mioyo yetu iliyotanga mbali ikarudi mikononi mwako, tukaichukue hekima na busara katika visima vya wokovu ambayo yatatoa mustakabali wa maisha yetu. Hili ndilo ombi letu kwa Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.